Mzee Jambia bwana ametoa jambia kweli kweli, akalifumua, akatoka Ali Shaban Kamwe na mwenyewe huyo leo hii majira ya kama saa 8 hivi akazungumza pia na wanahabari kwamba kwa kile ambacho kimetokea hawakutaka kuficha, ni mzee Jambia wamekaa kikao, wanataka kumpeleka mahakamani kwa kauli zake za kuichafua klabu ya Yanga. Hoja za Young Africans, hoja za mzee Jambia, kwako wewe mantiki yake iko wapi? Yanga wako sahihi kufanya hivyo ama mzee Jambia na mwenyewe kizungumza alikuwa hapaswi kuguswa kwa namna yoyote?
Kama Yanga wanaona mzee wa Jambia ana makosa, kama Yanga wanaona mzee wa Jambia ana makosa na ameichafua taasisi ya klabu ya Young Africans, wana haki ya kuhoji, wana haki ya kwenda kumshtaki. Sio vizuri. Lakini pili, mzee wa Jambia akiona amechafuliwa na Young Africans kwa hichi ambacho kinachoendelea, mzee wa Jambia ana haki ya kuhoji na kuishtaki Young Africans kuanzia viongozi wake kwa kumharibia taswira nzima ya kile ambacho anachokifanya. Sio vizuri.
Nakuelewa.
Pande zote mbili wana haki, kwa sababu uchambuzi ni maoni na facts. Mimi nimeisikiliza ile clip, kila mtu ana mapokeo yake. Kila mtu ana mapokeo yake. Lakini ukiniuliza mimi sikuona wapi ambapo amehitaji Young Africans moja kwa moja. Labda wanasheria wakikaa chini wataona, sio vizuri. Labda kuna issue gani labda kaizungumza mbaya kuhusiana na Young Africans wakamchukulia nini hatua. Sio maana yake, kwa sababu wao wanajua zaidi ni wanasheria. Lakini mimi nilivyoisikia sikuona shutuma ya moja kwa moja. Lakini pia naona hii issue yani imekuwa kubwa zaidi kwa sababu ya mashabiki na watu kuipublish, lakini ni issue ambayo kwangu mimi hata ingekuwa, kwa sababu mimi kwenye ile mechi sikuona kitu kibaya zaidi ambacho kilitokea kwenye ule mchezo.
Kwa hiyo ni kama Young Africans wameikuza wao wenyewe ile swala.
Of course, kwa sababu pale watu ambao wanawashutumu moja kwa moja mimi nafikiri ni Mbeya City. Mbeya City ndio wanashutumiwa moja kwa moja kwa sababu wao ndio wachezaji wao karibia 8 mpaka 7 kikosi cha kwanza hawakuonekana kwenye ile mechi, na ukirudia tena mechi ya Singida. Kwa hiyo wachambuzi kuhoji kwamba hawa wachezaji na kweli, na nakumbuka baadhi ya media tofauti tofauti ziliwatafuta viongozi wa Mbeya City wakasema kwamba wamewasimamisha wale wachezaji kwa sababu za nini? Za kinidhamu. Lakini watu wakahoji pia, mnawasimamisha wachezaji ni muhimu kuelekea mechi ngumu kama ya Singida dhidi ya Young Africans, mlikuwa mna expect kitu gani? Hilo ni baya.
Hapana.
Sio vizuri. Lakini kama haitoshi pia nafasi waliokuwepo Mbeya City kuwakosa wale wachezaji kwenye mechi karibia 3 mpaka 4 zile ngumu ilikuwa ni pigo kwao. Watu wamehoji eneo hilo. Kwangu mimi nafikiri hakukuwa na ubaya wowote. Kwa hiyo kuelekea mechi ya Young Africans, kwa sababu kulikuwa kuna taarifa hizo za kwamba hawa wachezaji kuelekea mechi hiyo walikuwa hawapo na ni wachezaji muhimu kwenye kikosi, ilikuwa inafanya watu wengi wajiulize maswali. Hawa Mbeya City kweli wataweza kwenda kuhimili kweli mziki wa Young Africans? Matokeo yake dakika 17 tu tayari washachezea goli 3. Ina maana kikosi kilichoanza kwenye mechi ya Young Africans kilikuwa ni dhaifu na wakapewa kipigo cha mburukenge. Sasa ni vibaya kuhoji. So binafsi kwangu mimi sijui wao wameangalia nini. Kama wanaona kuna makosa ni ruhusa kwao kwenda kumshtaki. Lakini pili, hata pia mzee wa Jambia na yeye kwa hichi ambacho kinachoendelea, sometimes na hata wachambuzi lazima na wenyewe wasimamie misingi yao pia ya taaluma, na wao pia wasimamie thamani zao. Thamani yangu mimi sio kwa sababu ni taasisi tu, wao wana haki ya kushtaki, sio vizuri, wana haki ya kufanya chochote wanachokitaka. Hata wewe pia, wewe kama mchambuzi ukiona hapa mimi nachafuliwa, kwa mfano hichi ambacho kinachoendelea, kama akiona kuna rumu yoyote ya yeye kuona anachafuliwa na yeye pia, sio vizuri, na yeye anapaswa kuwafungulia mashtaka.
Kwa hiyo kwa maana yako kwamba mzee Jambia mwenyewe kama kesi ikienda labda akashinda, inabidi afaili nani kesi nyingine.
Na kama itaenda kesi akashindwa, inabidi Young Africans wapate ushindi wao, sio vizuri.
Akishindwa
Akishindwa Young Africans wanapata ushindi wao.
wenyewe.
Kama atashinda na yeye Na yeye asiliache hivi hivi, na yeye awafungulie mashtaka. Yaani kuanzia taasisi pia kwa kumchafua, lakini pili mpaka yani wale wote ambao walihusika kwenye hii issue ya kumchafua mzee wa Jambia, na yeye awafungulie mashtaka kwa sababu ya kulinda thamani ya mtu, thamani ya mtu. Lakini pili, kama watu wanamshambulia mtu au kama kuna mtu kafanya kosa kwenye tasnia yetu ya uchambuzi, watu wamwataki huyo mtu.
Kwa maana sio sahihi hata anachoifanya Privadinho.
Sasa mimi sielewi, yani akumwataki mtu, amwataki yeye mtu mwenyewe. Kumwataki mtu sawa, ila usiataki tasnia ya uchambuzi. Yaani wewe
Samaki mmoja akioza kabla.
no, hakuna kitu cha namna hiyo. Kama kuna mtu kafanya makosa, basi muwajibishe kwa makosa yake yeye, sio uwajibishe tasnia. Hii tasnia imeajiri watu wengi sana. Sio vizuri. Na imewatoa hata wale ambao wako kwenye hivyo vilabu wanafanyia kazi.
Wachambuzi ndio kilio kipo hapo.
Kwa mfano Ally Kamwe alikuwa ni mchambuzi, Privadinho alikuwa ni mchambuzi, wote wametoka kwenye hii tasnia.
Hodari kabisa.
Sio vizuri. Kwa hiyo ukiichafua hii tasnia ambayo wewe ndio ilikulea na ikakukuza na ikakupa hiyo chance ya kukaa hapo, unaikosea heshima. Kama kuna mtu kafanya makosa, mfateni mwenyewe, muwajibisheni yeye.
Sio kusema wachambuzi sijui nini.
Deal sio wachambuzi sijui nini yeye tasnia. Hapana. Hiyo ni kuikosea tasnia ya uchambuzi heshima. Na hili sisi ambao tumekuwa tukitumia hii tasnia kuzungumza vitu vingi vya kimpira, na kuna muda tuko sahihi kabisa, hatuwezi kulikalia kimya. Kwa kwangu mimi nafikiri wadili na muhusika, wasidili na tasnia. Hii tasnia ya uchambuzi waiache kama ilivyo. Mtu akifanya makosa wadili naye yeye, na sio kuichafua tasnia nzima sijui nini. Tasnia hapana. Tasnia imefanya nini? Ni mtu tu anakuja anaingia anaondoka. Kwa mfano kama club, kuna muda anaweza kaja kaingia kiongozi fulani kwenye klabu fulani akafanya vibaya, ni yeye anawajibishwa, sio klabu. Kwa mfano sisi Manchester United tulimwajiri Ruben Amorim kama kocha, au tuseme Young Africans wao wenyewe walimwajiri Romain Folz kama kocha. Unakumbuka?
Nakumbuka
Timu ikawa inafanya vibaya, walifukuza timu nzima, au timu nzima ilikuwa ni mbovu.
wakamtimua kocha.
Yes, muhusika mkuu.
Na pia katika nakumbuka ile sakata pia walikuwa wanasema wenyewe wachambuzi, lakini mwisho wakamtimua kaka.
Ndio uhalisia. Always iko hivyo. Yani sisi tumekuwa tukizungumza ukweli mchungu ambao watu wengi hawapendi kuusikia, na tumekuwa tukiusaidia huu mpira kwa mambo mengi sana. Watu wanakuambia oh, uchambuzi ni dakika 90 tu na kadhalika. Hakuna. Kwenye football kuna siasa, watu lazima wakubali.
Siasa ya mpira hiyo.
Kuna business, biashara.
Football economy.
Si vizuri. Lakini pili kuna numbers.
Hapo ndo kwenye analysis sasa inapohitajika pia.
Hivyo vitu vyote kwenye mchezo wa mpira wa miguu lazima vijadiliwe. Kama vitu haviendi sana, ndio maana unakuta viongozi wale hawachaguliwi kwa numbers, wanachaguliwa kwa njia ya politics, siasa, kukaa pale kwa kura na nini. Lazima kama kuna business, kama kuna vitu haviendi sawa, lazima vichafue nini, vichambuliwe. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri, ukiniuliza bibi, nafikiri wanaikosea sana tasnia kujumuisha makosa ya watu wengine kwenye hii tasnia. Wadili na mtu husika. Na nasisitiza tena, kama Yanga ambavyo wanasisitiza kwenda kumshtaki mzee wa Jambia as a taasisi, na wakimkuta na kosa wanaweza wakamchukulia hatua na wengine pia.
Ndio.
Sio vizuri. Mzee wa Jambia pia na wachambuzi wengine wote, kwa kulinda thamani yao. Sasa hivi vilabu na hao mashabiki wakikuataki wakifanya nini, una haki ya kwenda kuwafungulia mashtaka. Kuchafua.
KABWE shukrani sana.
Asante sana. Na wakitukana pia una haki ya kuwafungulia. Mtu akikuataki tu na wewe unaenda kumfungulia mashtaka. Kwa mzee wa Jambia asilikalie kimya na yeye. Kama akiona ana haki ya msingi ya kufungua mashtaka, anapaswa kwenda kuwafungulia mashtaka pia.
Shukrani sana.
Asante.